Amka majira ya asubuhi saa 12, watoto wanaenda wanajiandaa kwenda kuswali, tukasikia makelele ya watoto wakisema nyoka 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 nyoka. Ndio tukaamka kuja kwenye tukio hilo, wanapoita nyoka nyoka nyoka, kafanya nini huyu? Tumekuja kuangalia nyoka, tumekuta nyoka amekufa. Mazingira haya hapo kama ulivyoona mwandishi. Nyoka huyu bana hajauawa, kwa sababu angekuwa ameuawa, angekuwa amepigwa, angekuwa na ngeo sehemu, lakini nyoka huyu anaonekana kwenye mwili wake ni mzima kabisa, hana ngeo yoyote. Tatizo, watu wengi wanazungumza ya kwamba nyoka huyu itakuwa ni wa watu waganga hawa, watu wa ngoma hawa, ngoma za asili hawa, ndo nyoka huyo atakuwa wanavyosema ni wa kwao, atakuwa amekufa ndo akaja kumtupa mazingira haya, kwa sababu tumejaribu kuangalia katika mazingira haya, kama unavyoona mwandishi, mazingira haya ni sehemu ambayo kuna vichaka vichaka. Tumejaribu kupekua katika mazingira haya hapa kuangalia kama kuna nyoka mwingine au kuna nyoka wengine, lakini hatujafanikiwa kuwaona nyoka hao. Yaani katika mazingira haya hamna nyoka mwingine.
Okay. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba nyoka huyu ni wa waganga.
Nyoka huyu wanazungumza ni nyoka wa waganga,
Na mnaweza kuwa mnafahamu hao waganga wanapopatikana labda.
kwa sababu mazingira haya huwa zinakuja ngoma za asili. Kuna sehemu fulani pale huwa wanakuja pale mwenye ngoma za asili, labda kipindi wamekuja, labda walimwacha au wamekaa kwa muda mrefu bila kujua, au wamepita, kwa sababu mara nyingi huwa wanapita katika njia hizi hapa za karibu na mazingira haya, labda wamepita akawa amewafia wakaamua kumtupa hapa. Lakini sisi tuna wasiwasi sana katika vichaka hivi, inaweza kuwa kuna nyoka au la, kwa sababu vichaka hivi kama unavyoviona kuna vichaka sana. Tuna wasiwasi na watoto wetu, kwa sababu tumeamua tumejaribu kuangalia katika vichaka hivi hapa, lakini hatujafanikiwa. Nyoka huwa wanaonekana kwenye vichaka hivyo, lakini sio wakubwa kama huyu.
Kwa huyu amekuwa mkubwa zaidi.
Huyu amekuwa mkubwa zaidi, mkubwa zaidi, anatishia amani, kwa sababu watoto mpaka sasa hivi watoto wetu hawana amani, sijui watachezea wapi. Sisi wenyewe hatuna amani kiufupi. Ukimwona hata nyoka mwenyewe anatishia amani huyu.
Na kuna mwingine tumemwona amekuja alafu akaanza kumshika huyo nyoka akamgeuza na kuwa anaongea maneno fulani hivi ambayo nahisi ni lugha ya Kisukuma. Alikuwa anasemaje huyo kama umemuelewa?
Yule ni mganga wa kienyeji, alikuwa anaongea lugha ya Kisukuma, alikuwa anaongea ni kwamba alielezea kwamba nyoka huyu amekufa leo,
Ndio. Ndio. Ndio.
alafu akawa anampiga piga, anamwambia amka upitie hapa, yani ile nyoka iamke ipitie hapa, yani akawa anaielekeza sehemu ya kupitia iondoke ile nyoka. Wakati huo nyoka huyo alikuwa amesha kufa, na mganga huyo inavyosemekana anaishi mazingira ya huko juu alikokuwa anaielekeza nyoka huyo. Kwa hiyo kwa 90% ya watu wanaozungumza katika mazingira haya hapa wanasema nyoka huyo ni wa kwake, inaweza kuwa ni wa kwake, ndio maana kaja kumwamsha, anasema nyoka huyu amka uende upitie hapa.
Na inawezekana nyoka huyo kwa maneno hayo akaamka hata kama alikuwa ameshakufa.
Kwa mazingira haya ya kwetu waganga huwa wana uwezo wa kuamsha vitu kama hivyo. Kama kitu ni chake anaweza kukiamsha kwa maneno yale tu, yaweza kuwa baadaye nyoka huyu tusimkute kabisa na tusijue nyoka huyu kapitia wapi.
Pengine mmewatafuta watu wa maliasili au pengine mmetoa taarifa yoyote polisi
Kuna baadhi ya watu hapo walikuwa wanajaribu kuwasiliana na maliasili, ila sijafahamu mawasiliano yao yamekwendaje mpaka muda huu.
na hamjapata fununu labda nyoka huyu amezuru mtu, labda amefanya madhara yoyote hata kwa wanyama.
Bado hatujapata fununu kwa sababu bado ni majira ya asubuhi, labda alikotoka huko labda amefanya amezuru. Tuendelee kusubiri, tutapata labda kuna sehemu ambapo amezuru.
Na kuna mzee hapa kidogo muda ule tunafika hapa tulimkuta anaongea kwa lugha ya Kisukuma. Sasa hatuelewi pale alikuwa anasema nini. Wazee wao wanawezekana wanajua mambo mengi sana.
Mzee yule alikuwa anatusisitiza wananchi wa mazingira haya hapa ni kwamba huyu ni nyoka, alisema, alitumia neno la Kisukuma, alisema nyoka anaitwa Ndelema. Ya Ndelema ni nyoka ambao ni wakubwa, na alizungumza ya kwamba nyoka huyu ni wa waganga, amezidiwa dawa, alivyokuwa anazungumza kwa Kisukuma, amezidiwa dawa Kwa hiyo amekufa. Unaona, akatusisitiza ya kwamba inapaswa tutafute sehemu ya kumuhifadhi, yani tufanye kama maziko. Sijui Kiswahili nitakuwa ni hivyo, ni kama maziko. Tumfukie, kwa sababu tukimwacha hapo akaoza mwiba wake, hawa watoto wetu wakichomwa mwiba tutaanza kutafutana, kwa sababu mwiba wake unasemekana ni sumu hatari kuliko hata kukuuma yeye.
Ūlū gūbachima abanegīni mpaka mulayomba na shida. Īya mulītogwa līlībolela aha aming'hwa lūlū.
Pengine labda karibu na eneo hili au mtaa huu labda kuna hifadhi, labda pengine nyoka huyu ametokea kwenye hifadhi.
Hapana, mazingira haya ni makazi ya watu tu, kama unavyoona ni makazi ya watu, hamna hifadhi ya karibu mazingira haya, hifadhi zipo mbali sana.
Ndio. Nini wito wako kwa serikali?
Wito wetu kwa serikali, tunaomba waje kwanza, nyoka huyu hatuna pa kumpeleka, waje wamchukue kama ni mali asili, waje wachukue nyoka huyu waondoke naye, alafu wafanye upekuzi kwenye mazingira yanayotuzunguka, haya mazingira yenye vichaka. Lakini tunaiomba serikali ije tusaidie, kwa sababu kuna sehemu nyingine kuna vichaka ambavyo serikali imevitunza kama vyanzo vya maji. Sisi hatuwezi kuvifyeka mpaka idhini ya serikali. Tunaiomba serikali ije tusaidie kufanya upekuzi kwenye vichaka hivyo. Huo ndio wito wangu kwa serikali. Sisi njia tutakayochukua kujikinga ni kufyeka mazingira ambayo kuna vichaka, ambapo kuna sehemu ambavyo vichaka ambavyo vinaruhusiwa kufyeka. Sisi wananchi tunaruhusiwa kufyeka. Tutajaribu kuvisafisha vichaka hivyo ili tujiwekee kinga ya nyoka hawa wasitufikie kwa uharaka sana, kwa sababu wanasema kwamba nyoka majira ya joto, majira yale ya jua, nyoka huwa wanasogea kutafuta maji, lakini sasa hivi bado mvua zinanyesha, nyoka hawawezi kusogea mazingira haya, lakini jua likichanganya, nyoka watasogelea makazi ya watu ili kutafuta maji. Sasa inabidi tufyeke mazingira haya hapa ambayo yanaruhusiwa kufyeka, lakini serikali na yenyewe tunaiomba ije tusaidie kufyeka mazingira ambayo wameweka kama vyanzo vya maji ili kutuwekea uzio sehemu ambayo nyoka tunajua kuwa wanaweza kuwemo, kwa sababu ni vichaka vikubwa sana.
Īlyene īlī yani sawa ūlū lyūbolela aha ambwitelema agenaya nūlū mulesikini gakilajaga dūhū libondoja ūlū liza lyūkakūbana tayari wajaga. Nūng'wenekele dūhū yombagi gīkī lyazidiwe dūhū amabūgota lyūcha. Kwanza ūlū lyūbola dūhū aming'hwa galyo abanegīne aba mpaka mulībatwala kūbūgota shi. Īlī tiwigela munhū gete dūhū gīkī nūlū mulīfuko lisīmbīlwa gete aming'hwa dūhū ūlū lyūbolela aho lyūnchima nīgīni mpaka mulaipelela kanisa halī tūnombela ūnīgīni īling'hwa lyahomba kūbola. Īlyene īlī haha lyakucholela būtaratibu gete, baligele banhū balisīmbīle gete aming'hwa kūle. Hamo ūmo nayombela gīkī bigele bakiongozi maana yene hatari kūbanegīni. Īlyene īlīmayū lyabo īlyene litūlile hanhū līyabakūja mabūgota. Lilacholagilwe abakiongozi bapandīke nzīla yakūlicholela masala lisīmbīlwe aming'hwa ūlū lyūbola dūhū tayari lyepo ja baana bing'we īji. Bangī bakūyūsola na tūguhwa. Īmo mulīlile betela īlyene īlī ibi. Kwani mulandekoko
Haijawahi kuwa nzima. Nzima ilale hapo.
nzima ūlidima gīko.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.